Wananchi wa jimbo la Wete lililopo mkoa wa Kaskazini Pemba wameshauriwa kuachana na itikadi zao za kisiasa na badala yake washirikiane katika mambo mbalimbali ya kijamii na kitaifa kwa ujumla. Ushauri huo umetolewa na mbunge wa jimbo la Wete Mheshimiwa Omari Ali Omar wakati akikabidhi vifaa mbalimbali kwa wananchi wa jimbo hilo na nje ya jimbo hilo, ikiwa ni mwendelezo wa kutekeleza ahadi zake alizoweka wakati wa kipindi cha kampeni zake katika uchaguzi mkuu uliomalizika miaka ya hivi karibuni hapa.
Naombeni sana jamani, tufanye shughuli zetu, tuachane na siasa. Siasa haitupeleki popote. Mdomo wa siasa sasa hivi ukiupiga sana, matokeo yake kuna mambo tele yatakuharibikia. Tufanyeni shughuli zetu. Mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi kwa jambo lolote lile la maendeleo,
Ameongeza kusema kwamba katika utekelezaji wa ahadi zake hizo kwa sasa ameshafikia asilimia 95. Hivyo basi katika asilimia 5 iliyobaki ameamua kubuni njia nyingine ikiwemo kuwakatia bima za afya wazee waliomo katika jimbo hilo pamoja na kuanzisha kiwanja cha kufurahishia watoto katika maeneo ya jimbo hilo.
lolote lile la maendeleo, lolote lile. Sasa hivi nina plani ya kujenga kiwanja cha kufurahishia watoto. Sasa hivi hiyo ndio plani yangu sasa hivi. Nguvu yangu, damu yangu naipoteza kwa jambo hilo, na tayari nimeshakuwa na fedha za awali za kuanzia. Sasa hivi nahangaika na serikali tu kunipa hilo eneo, na nyinyi mkisikia pigeni debe, kwa sababu eneo hilo lina pointi mbili sasa hivi, hoteli au kiwanja cha kufurahisha. Ni kipi muhimu kwetu sisi? Ni mkiulizwa nyote hapa, umuhimu chenu, kitu chetu sisi muhimu ni nini? Ni hoteli eh? Umeona eh? Kwa hiyo ili kwamba lile eneo tulipate, kila mtu aizungumze hilo neno. Jamani, tunataka eneo kwa ajili ya kufanya nini? Kiwanja cha kufurahishia watoto. Na tumeshakiona kiko Uchozini panapofugwa ng'ombe pale.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya vikundi vilivyoshiriki katika kupatiwa vifaa hivyo, mwakilishi wa moja ya kikundi kilichotoka nje ya jimbo hilo la Wete ambacho kilipatiwa kingamuzi pamoja na mambo mengine amesema
Nishukuru kwa sababu niseme kwamba mimi ni wa nje, mtoto wa kufikia, lakini pamoja na kwamba ni mtoto wa kufikia, maombi yalifika na yametekelezwa. Hili tunalishukuru sana, na nafikiri ile siku ya kwanza ambayo tulikuwa tulitekeleza hili, uliwahi kufika kule, uliona ile hali ya watu ambao walikuwa wamepokea. Naamini wapokezi yale yataendelea na leo. Ulikuwa uliahidiwa kwamba kuku hakupatikana atapatikana, lakini atatafutwa. Kwa hivyo huenda pengine leo tukifika na mzigo kuku ile akapatikana. Ingawaje unaondoka, lakini mwenyekiti yupo hapa atafanya mambo. Niseme kwamba katika utekelezaji mzuri wa hizi kazi hasa zinazohusu wananchi ni ile jinsi unavyotoa ahadi na unavyotekeleza. Ukitoa ahadi na ukatekeleza, manake umelifanya lile ambalo umeliweka mbele, kwa sababu watu huwa wana mengi, watu huwa wanasikiliza mengi wakati wagombea hapa wanapozungumza kunadi sera zao. Na kama sera hizi ambazo umezinadi na umezitekeleza kama ulivyosema mwenyewe kwa asilimia karibu 97, Mungu akuwezeshe kufikia asilimia 100, na ikibidi kuongeza uweze kuongeza. Kwa hayo machache mimi nasema kwa niaba yetu sisi ambao tunasema na watoto wa kambo, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mungu akujalie, akupe uwezo na uendelee kufanya juhudi, uendelee kutawanya mikono ili kuweza kuwasaidia watu wa jimbo lako, kwa sababu naamini kwamba kwa kutegemea mshahara wa mbunge huwezi kufanya jambo.
katika utolewaji wa vifaa hivyo zilitolewa jezi za mpira wa miguu kwa timu ya Kosovo pamoja na kwa timu ya volleyball ya wilaya ya Wete, vifaa mbalimbali vya gereji kwa vijana wa gereji ya Kifumbikai pamoja na TV flat screen ya kingamuzi cha Azam kwa moja ya kikundi kinachotoka nje ya jimbo la Wete. Ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.